Robert Mugabe aliaga dunia akiwa Singapore ambapo amekuwa akienda mara kwa mara kwa matibabu huku ikidaiwa afya yake ilikuwa imedhoofika sana siku chache zilizopita. Taarifa kuhusu kifo chake zilitolewa na mrithi wake Rais Emmerson Mnangagwa aliyemtaja Mugabe kama nguzo ya mageuzi. Novemba mwaka jana, Mnangagwa alisema kuwa Mugabe hangeweza kutembea na alikuwa amelazwa Singapore, ila hakusema maradhi aliyokuwa akiugua. Mugabe alizaliwa mwaka wa 1924 kaskazini mwa Zimbabwe, wakati huo eneo hilo likijulikana kama Southern Rhodesia. Wazazi wake Bona na Gabriel walikuwa wakijishughulisha na useremala. Mugabe alitia fora masomoni wakati ambao ilikuwa nadra kwa Waafrika kupata elimu. Alihitimu na kuwa mwalimu akiwa na umri wa miaka 17. Aling'olewa mamlakani mwaka wa 2017 baada ya kuhudumu kama rais kwa miaka 37.
He whom I had nurtured and brought into government and whose life I had worked so hard in prison to save as he was threatened with hanging.
Aliongoza taifa hilo tangu lijinyakulia uhuru mwaka wa 1980. Umaarufu wake ulififia katika miaka ya mwisho ya utawala wake. Mugabe amewahi kunukuliwa akisema kuwa ataongoza Zimbabwe hadi atimize miaka 100. Amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Alitambulika kama shujaa wa uhuru nchini Zimbabwe. Vilevile anaheshimika kwa kuleta mageuzi kwenye mfumo wa elimu na usawa kati ya Waafrika na wazungu baada ya uhuru. Amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU. Atakumbuka sana kwa kauli zake zilizoibua sitofahamu miongoni mwa wengi, huku akiibuka kuwa mtetezi wa raia wa Zimbabwe kwa vyovyote vile na mara kadhaa akiwafurusha wazungu kwenye mashamba aliyodai wameyanyakua. Uongozi wake uliingia doa alipoanza kutenga nyadhifa za uongozi kwa wandani wake badala ya waliostahili kuchukua nafasi hizo. Mbinu alizotumia kushinda uchaguzi zilitiliwa shaka huku akiwakandamiza viongozi wa upinzani.
Niwaombe tusimame tu dakika moja kwa mzee wetu ambaye ametuaga, Robert Mugabe. Asante.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa raia wa Zimbabwe kufuatia kifo cha Mugabe. Katika ujumbe wake, Rais Kenyatta amemtaja Mugabe kama kiongozi jasiri aliyehakikisha maslahi ya bara la Afrika yanashughulikiwa, na ni pigo kubwa kuwa hayuko tena duniani. Bendera za Kenya zitaanza kupeperushwa nusu mlingoti katika ofisi na maeneo ya umma kuanzia Jumamosi alfajiri hadi Jumatatu magharibi kwa heshima ya Robert Mugabe.